Ni mechi ambayo sio nzuri kutokana na mazingira ambayo tuko nayo au nafasi gani sisi tupo. Lakini kwanza tupo ugumu tukacheza na nani sisi? Wenzetu kidogo na mwendelezo wa kufanya vizuri. Hiyo kwanza. Pili, nafasi yetu ni ngumu kupita maelezo. Kwa mechi ya kesho umuhimu wake lazima sisi tushinde kwa njia yote kile ya uwanjani, lazima sisi tushinde ili tutoke tulipo kwa sehemu ambayo salama. Tunaheshimu Yanga, wana watu ambao machua katika ligi, sio hapa mpaka huko walikotoka. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tunapoingia kesho kucheza Yanga. Kwa nini mechi itakuwa ngumu? Mechi ambayo imetoka tukufanya vizuri, ni mchango mkubwa, mengi tumeyaona. Kwa nini tumepoteza? Tumefanyia kazi ili tuwin, tufanye kitu gani? Yote tumefanyia kazi, tumerekebisha. Asante. Nishasema katika maneno yaliyopita hapo, tuna mechi ngumu kesho, lakini lazima tushinde ili tuondoke sehemu ambayo tupo. Kufungwa kwetu kumetupa somo sana, kila mechi tano kama ulivyokuwa umesema, lakini zimetupa fundisho sisi, sababu tumepoteza tunapoteza tena. Kwa hiyo kufungwa kwetu tunapata darasa ili tuwin mechi ambayo ya kesho, na kesho ndo tunaanza ili sio tena hizo tano tunapoteza. Sisi tumefungwa mechi tano, sasa kurekebisha vizuri, kufanya vizuri.
Hali ya kikosi mwalimu, mpaka sasa hivi pengine wachezaji ambao wanaweza kukosekana kwenye mchezo wa kesho.
Kwa tunakuja nao kuna ambao tumecheza nao mchezo wa juzi, kuna mtu alipata jeraha lakini ameshashonwa. Katika mchezo wa kesho wote wako salama, watu tunangoja sisi walimu nani ataanza nani atakuwa nje. Nimekuelewa, tunafungua sana mechi zetu, mechi zote tunafunga wachezaji, sio Coast tu, lakini kubwa tunataka kuambia, tumesema tumefungwa kwenye playoff nini finali na mechi ya hapa, na kesho mechi ngumu tuwafunga wao, sisi Yanga kesho. Mjibu vizuri kidogo lakini zamu yetu kesho tuwafunga Yanga kesho.
Lakini tumezoea kila siku kusikia hivyo tu kwamba mnafunga, lakini mkija kwenye pitch mnapoteza.
Sasa leo pia na mwenzio tumwambia bwana leo wanipiga. Sasa kesho ndio Yanga siku atakaong'ata. Kuna bondia moja samahani, lakini bondia moja tu Tyson alikuwa enda kwenye kuchoka choka. Aling'ata. Sasa kesho Yanga watang'ata. Umeona eh? Haya. Samahani, lakini kama itakuwa jambo baya kwenu. Wajua nyinyi watu wa kwanza kutangaza michezo na kupitia kwenu watu wapate habari. Si ndio eh? Mnaona leo mlipendeza hapa. Ndio maana nikasema samahani. Umeona leo mlipendeza? Siku hizi kuna mechi nyingine watu wachia watu wawili tu. Umeona eh? Nikasema samahani, lakini mje hivi hivi napendeza. Au mko karibu na nakokaa leo. Hapa kuna mtu akaa nyumba hiyo hapo, mje hivi hivi. Sisi na Ruvu mje hivi hivi pia. Kupitia kwenu watu wanapata mambo mengi sana. Kuna maswali hapa, kuna mtu anijui, umeniuliza. Umeelewa jamani? Huwa hawakati tamaa mpaka mwisho. Matokeo kwao ili tushinde lazima waje. Na nyimbo zao, watakabao, wataimba kesho, watahamasisha wachezaji wao, mwalimu wao, wakati tamaa waje. Hii Coast katika timu zetu Tanzania, Coast imo sasa hivi pepo kwa mbaya tu, watu wananga walikuwa Tanga tukutana nao uwanjani, hatujui wamekuja kiasi gani. Sasa hivi kidogo mambo sio mazuri. Asalamu alaykum.